We Solo. We Solo. Oya.
Eh, Niambie.
Vipi? Kwa poa?
Eh, fresh fresh.
Eh, naona unafagia fagia hapa.
Eh, usafi kiasi.
Eh.
Eh, no,
Sasa nimekuja tuongee man to man.
Man to man.
Kuna katabia hapa kanifurahishi sana.
Ehe. Kagani yako mzee?
Kuna ile beberu yako ile.
Beberu.
Imeanza tabia tabia, ninakaa kidogo inaruka fence juzi nikairudisha.
Ah, sasa shida iko wapi?
Nikaona tena imeruka tena fence imekuja.
Shida iko wapi na inakuletea mbegu?
Unajua inaanza tabia mbaya, inakuja pale inaweka mbuzi yangu mimba alafu inatoroka.
Ah.
Eh. Imeanza tabia mbaya.
Na
Maana nimekuja nikwambie mimi venye inaenda hainipeleki vizuri.
Sasa mimi nasema aje? Si mbuzi yako ni ya kike na yangu si ni beberu?
Eh, Eh.
Eh?
Eh.
Shida iko wapi?
Kuna shida.
Gani?
Inaweka mimba sana, watoto wamejaa huko na haikuji kulea, haijui kulea hiyo beberu.
Eh.
Imehepa saizi, siku hizi hata siioni ikikuja.
Na kwani ulikuwa unataka kuweka mimba mwenyewe?
Hapana.
Eh.
Kila mahali watu wanaenda na family planning. Hata nilikuwa nafikiria nitafutie mbuzi yangu ile wanaita nini P3, wanaita oh, PA hiyo P2. Eh, sababu hiyo beberu yako kila saa inangoja tu hivi kidogo, imeruka fence, imekuja imeweka nini yangu mimba.
So fanya hivi. Wewe unataka utaki watoto kwa hiyo?
Lazima watoto waende na mpango. Hata kila mtu anaendanga na mpango, unapanga mikakati, unapanga uzazi polepole pole, lakini hii hata mama hajamaliza kunyonyesha mtoto tayari mimba nyingine.
Nauliza aje?
Eh,
Kati ya mbuzi yako na yangu, tukisema ni mfano sasa unataka kulipwa, nani anafaa kulipwa? Juu yangu nimepeana mbegu kwako ujue.
Nilituma ikuje kwangu kupeana mbuzi yangu mbegu.
Nafanya hivi, hao watoto wakizaliwa niletee, nitalea.
Eh. Nikuletee, si ndio?
Eh, niletee nitalea.
Ah, basi. Ndio maana nakupenda hivyo, si ndio?
Eh, hivyo.
Ama vipi? Sawa sawa.
Eh, ndio hivyo. Eh, ndio hivyo.
Lakini ama unajua watoto wamezaliwa pale ni mandume. Hiyo ndume yako itafundisha yangu malaya.
Pole ndugu yangu wewe. Hiyo kichwa yako mbovu hiyo nitakunyoosha siku nyingine.